Walimu na wanafunzi wilayani Misungwi mkoani Mwanza wameombwa kutowanyanyapaa wanafunzi walioruhusiwa kurudi mashuleni kutokana na changamoto za kupata ujauzito kipindi wakiwa shuleni. Rai hiyo imetolewa wilayani humo wakati wa mafunzo ya siku mbili ya kuwawezesha walimu viongozi waliochaguliwa ili waweze kufanya kazi za chama cha walimu CWT kwa weledi, ambapo mratibu mkuu wa mafunzo hayo Luhumbika Francis amewataka walimu kuendelea kuwapa ushauri na saha ili wasiendelee kuacha masomo wakati wakiendelea na masomo.
Kwa hiyo wito wangu kwa walimu ni kwamba hawa watoto watarudi mashuleni. Hivyo walimu wajitahidi sana, wawape ushauri na saa, wakae nao karibu, wawaeleze na waendelee kuwafundisha kama kawaida. Pia kwa wanafunzi, walimu wawaelekeze wanafunzi wasije wakanyanyapaa sana hawa watakaorudi shuleni kwa ajili ya kuendelea na masomo.
Mimi ninaomba kwanza kwa upande wetu sisi walimu tuwapokee kwa upendo na pia tuwafanyie ile counseling kwamba wao wana haki ya kupata hii elimu, wasije wakajinyanyapaa wakaona kwamba hawastahili. Lakini pia kwa watoto wenzao itabidi tukae nao.
Inawezekana tukawanyanyapaa au wao wakajinyanyapaa wao kama wao. Sisi kama wazazi na walezi wa wale watoto, hebu tuwapokee vizuri.
Ningeiomba serikali labda ingeweka utaratibu wa jinsi ya kuweza kuwalinda wale watoto kuepukana na ile hali ya kunyanyapaliwa, yani kutengwa.
Tuendelee na kurasa. Vijana wa Kitanzania wakiwamo wanavyuoni wameshauriwa kutokukaa kusubiria ajira kutoka serikalini, bali wachangamkie fursa za kibiashara ya virutubisho lishe ili kukabiliana na changamoto ya soko la ajira. Ushauri huo umetolewa na washiriki wa kongamano la maarifa ya kujikwamua na umasikini lililoandaliwa na wanachama wa kampuni ya Alliance in Motion Global yenye maskani yake nchini Ufilipino, ambapo imeelezwa kuwa uuzaji wa virutubisho lishe si tu ni tiba kwa jamii inayokabiliwa na magonjwa, bali ni fursa muhimu ya kujipatia kipato.
Kupitia fursa hiyo inayokuwa inatolewa na kampuni ya Alliance in Motion Global, vijana wameweza kujikwamua kwa maana ya kupigana na umaskini.
Kampuni hii imeweza kutoa fursa nzuri ambazo zinaweza zikawasaidia zaidi wakaweza kujikwamua na adui umaskini.
Kuna vitu vingi sana, fursa nyingi sana zipo kwa ajili ya kuwasaidia vijana, isipokuwa bado ile hali ya watu uelewa wao unakuwa mdogo sana.
Ndoto kubwa nilionayo ni kwamba siku moja na mimi nianzishe kiwanda changu ambacho kitakuwa ni cha malighafi, nitakuwa natengeneza vitu vidogo vidogo kama mafuta pamoja na vitu vingine ambavyo vinaweza vikamfikia mtu wa kawaida kabisa kwa bei nafuu.
Lakini lengo kubwa sana ambalo nalo ama mission kubwa ni kuhakikisha naendelea kuwagusa vijana wengi zaidi ambao wamesoma kama mimi, lakini bado wako mtaani hawafahamu wanaweza wakafanya nini.
Tumalizie kurasa kwa hili. Wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga wamelalamikia kupanda kwa gharama za tozo za kuzoa taka katika manispaa hiyo, yakiwemo maeneo ya makazi, sehemu za biashara na taasisi binafsi, kutokana na kuongezea mzigo mkubwa wananchi wa kulipia taka. Kilio hicho kimetolewa na wakazi wa manispaa ya Shinyanga wakati wakizungumza na waandishi wa habari, ambapo wamesema kuwa awali kuzoa taka kwenye maduka ilikuwa shilingi 2,000 ambayo imepanda hadi kufikia shilingi 5,000 kwa mwezi, huku taasisi zikitakiwa kulipa shilingi 50,000 na kaya shilingi 2,000, ambapo mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga Jomari Satura akitoa ufafanuzi.
Hizi bei ambazo mmetuambia jamani, zinatuumiza. Isitoshe sisi mama wa nyumbani, hali ni ngumu sana.
Swala hili la taka kwa sisi wafanyabiashara wadogo wadogo kwa kweli linatuumiza sana. Toka shilingi 2000 kwa mfano ilikuwa tunalipa awali, sasa tumeambiwa tunalipa shilingi 5,000. Na ukiangalia shilingi 5,000 kwa kipindi hiki ni hela nyingi sana kulingana na mazingira tulionayo kwa sasa.
Tunatumia zaidi ya milioni 30. Sasa milioni 30 hii tukiirejesha kwa jamii, lazima itaonekana kuna shida. Lazima sasa itaonekana kwamba tozo zimekuwa kali, zimekuwa kwa viwango vikubwa, lakini ukweli ni kwamba wanajamii wameshirikishwa kikamilifu kwenye kuiandaa hii sheria ya mwaka 2014 na marejeo yake yaliyofanywa 2019. Na baraza lilipitisha na waziri mwenye dhamana amepitisha.